Yes, hii tunaweza tukasema ni good news kwa mashabiki wote wa football, soka, mpira wa miguu. Au vipi? Watu wengi sana wamekuwa wanaulizia siku za hivi karibuni, bana Super Mario Balotelli siku hizi yuko wapi? Maana ni muda sasa hajaonekana uwanjani, lakini good news ni kwamba Super Mario Balotelli huenda akarejea uwanjani. Kumbuka tu huyu mwamba aliwika na klabu kadhaa ikiwemo Manchester City pamoja na AC Milan, lakini pia bila kusahau timu yake ya taifa ambayo ni Italia, aliweza kufanya vizuri zaidi. Kuna klabu moja ambayo iko Italia inajulikana kama Torino. Ebana, imeanza mazungumzo na Super Mario Balotelli ya mazungumzo ya kuichezea klabu hiyo, na hii ni baada tu ya mshambuliaji wa timu hiyo ambao ni tegemezi ambao anajulikana kama Zapata kupata majeraha ya anka, na unaambiwa basi majeraha hayo huenda yakamweka au nje ya uwanja mpaka mwisho wa msimu. Na moja kwa moja klabu hiyo ya Torino imebidi ingie makubaliano pamoja na kuanza maongezi na meneja wa Super Mario Balotelli ili basi ikiwezekana ajiunge na klabu hiyo na kuchukua nafasi ya Zapata ambaye ni mshambuliaji ambaye ni tegemezi zaidi katika timu hiyo, lakini kutokana na maumivu basi imebidi akae nje ya uwanja. Hii ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa mpira, lakini pia mashabiki wa Super Mario Balotelli. Ni mshikaji ambaye basi anapokuwa uwanjani amekuwa na matukio mengi zaidi na watu wengi wamekuwa wanavutiwa na yeye, pamoja na kuwa mchezaji ambaye anasifika kwa utovu wa nidhamu, lakini pia ni mzuri sana, ana kipaji cha aina yake na amekuwa ni kivutio na watu hawachoki kumtazama. Na hizi habari pia baada tu ya kutoka, watu wengi wamekuwa interested kuona Super Mario tiripu hii atarudi uwanjani kwa kutuonyesha vitu gani, lakini pia performance zake zile zitaendelea au vipi? Ni kitu gani huenda umekimiss kutoka kwa Super Mario? Lakini pia ningependa uniandikie kwenye uwanja wa comment ni kitu gani huaga kinakuvutiaga kutoka kwa huyu mshikaji. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Italia. Hii ni Kiswahili TV, karibu sana kwa habari zingine, info pamoja na habari za michezo zitakujia hapa hapa. Usiache tu kusubscribe kujenga uaminifu ili taarifa zingine pia uwe wa kwanza kuzifikia.